Ndugu wanahabari, tuko hapa katika kuhitimisha kikao cha majadiliano na mashauriano na wadau wa uandishi bunifu hapa nchini. Waandishi wa kazi bunifu kama riwaya na tamthilia na mashairi, wachapishaji wa vitabu na wadau wa namna hiyo. Mazungumzo yalikuwa mazuri sana, tumepata ushauri mzuri ambao tutaufanyia kazi, na lengo lake kubwa lilikuwa ni kuangalia sasa tushafanya duru tatu za utoaji wa tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu. Tulitaka tupate mrejesho kutoka kwa wadau na ni nini tuboreshe zaidi tunavyosonga mbele. Napenda kuambia kwamba kikao kimeenda vizuri sana, tumepewa maoni mazuri sana, mengine tutafanyia kazi kwa muda mfupi na mengine yanahitaji muda mrefu zaidi kufanyia kazi. Pamoja na hayo, ningependa kutumia fursa hii kutangaza kwamba tumeanza sasa maandalizi ya duru ya 4 ya utoaji wa tuzo taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu. Mchakato utatangazwa rasmi na mwenyekiti wa kamati ya tuzo Profesa Penina Mlama.
Tunapenda kutangaza rasmi kuwa tuzo ya 4 ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu imefunguliwa sasa na dirisha litakuwa wazi kwa waandishi kuweza kuleta miswada yao kuanzia tarehe 15 Agosti. Tarehe 15 Agosti tunaanza kupokea miswada ya watu wote wanaotaka kuwasilisha miswada yao kugombania hii tuzo. Dirisha litakuwa wazi kuanzia tarehe 15 Agosti mpaka tarehe 31 Novemba. Mwaka huu kama ilivyokuwa mwaka jana, tutashindanisha nyanja nne: ushairi, riwaya, hadithi za watoto na tamthilia. Nyanja zile zile nne ambazo tulizikubali mwaka uliopita. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote kushiriki kwa wingi ili tuzo ya mwaka huu iweze kufanikiwa kama mwaka jana. Nieleze pia hapa hapa kuwa tukishapokea hiyo miswada hiyo Novemba 30, kutakuwa na miezi kadhaa ya majaji kupitia hiyo miswada itakayokuwa imeletwa, na tutakwenda mpaka mwisho utakuwa ile sherehe kilele kitakuwa tarehe 13 Aprili mwaka ujao, sababu ndio hiyo siku huwa tunafanya ile sherehe ya tuzo tukiadhimisha kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mwalimu Julius Nyerere, baba wa taifa, ambayo tuzo hii imeitwa kwa jina lake. Kwa hiyo sherehe ya tuzo itakuwa tarehe 13 Aprili 2026. Karibuni sana.